Wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to Gossip Corner TV channel. Naomba mweke masikio na mshare hii video, naomba kabisa. Kama mimi Senje Mdaku wa Gulf nimeletewa reason yenye ilifanya huyu msichana akafanyiwa hivi, na mimi ripoti ya udemi ilinikujia na nikawa niko busy, nikashindwa vile nitafanya nini, nitaongea. But let me tell you, according venye history ya udemi inakujia a little bit tricky, na ndiye amemaliza 1 month, lakini wadozi wake wamemwekelea. Let me tell you something. Mwarabu niliwaambia na still bado nawaambia, hawa watu ni vigeugeu, hawa watu ni vinyongo. Mwarabu anaweza kuamka anakuwekelea anything yenye hujaifanya in your entire life, anything yenye hata hujawahi suluhisha, yani hujawahi fanya, yani wewe uko anakunyima mshahara, anakupea punishment, anakupiga, anakuwekelea kesi, na ukienda kulalamika wewe unakuwa wewe ni mbaya. Huyu dem ndiye amemaliza only 1 month, lakini mshahara wake kuuliza mshahara imeleta shida. On top of that, Mwarabu wake alimwekelea ya kwamba ameiba 3000 Saudia riyal. Ukikompare na pesa za Kenya ni almost 100,000. Huyu msichana walimfanya pection kwa room yake. Huyu msichana walimfanyia kila kitu kwa room yake, lakini hawakumpata na hizo pesa. Yule mwenye alipiga hii kamera akapost alikuwa anafikiria haitafika, but imefika. Na niliwaambia aje, huku kwetu Kenya our foreign affair wanalala. Hii inaitwaje? Hii nini ya hii wanasema yani hii government, okay, ya pole, hii government ya William Samoei Ruto is different na government ya nani ya Uhuru Muigai Kenyatta. Juu hii ya William Samoei Ruto is zero na isaidiangi mtu. Kwanza mtu ambaye ni mkubwa wa foreign affairs huku Kenya ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ndio niliwaambia yeye ndio wamemweka, lakini yeye hafanyangi kazi. Yeye hafanyangi kitu. Yeye ni wa foreign affairs. Hata Ruto akitaka kwenda mahali lazima aende awakilishe ndio Ruto amfuate. Ruto akitaka kwenda kufanya chochote lazima yeye awakilishe ndio Ruto amfuate. Na niliwaambia Mudavadi nothing he's doing. Huyo mwanaume hasaidii chochote. Chochote kile. Hizi ndio kesi ambayo anatakana awe anashughulikia. Anajua watu wangu wako sawa. So according fanya huyu msichana, mimi ripoti ilinikujia hivi. Huyo mtu mwenye alinipea nitamficha kwa sababu security yake. Mwenye alinipea hii ripoti ndio hii, anasema aje. Hi Senje Mdaku wa Gulf. Tuko hapa na mwenzetu anajiita Farida. Anajiita Farida ni Legate. Ngoja. Anajiita Farida Jelagat from Cheptaya Uasin Gishu County, mwenye ameteswa. Okay, sasa ripoti ndio hii. According venye wanasema huyu msichana wamekuja wakamwekelea kesi ya wizi, wakasema amefanya afanyi kazi, anataka kukula na kulala. Sasa huyu msichana wamemchukua wakamfungia kwa room, wakampiga viboko, walimpanua mguu, wakampanua kila kitu, wakaenda kuangalia wakapata hakukuwa amechukua kitu chochote. Huyu msichana amekuwa na issues problem, akijaribu kuongea na agent wake, agent wake hamsikizi. Agent wake anamwambia wewe ndio ulikuja kwa ofisi yangu kutafuta kazi, sasa wewe fanya tu kazi yako. Hapo ilifika like 2 to 3 days akiwa anacomplainia nini agent wake. Huyo agent akakuja akafanya nini, akamblock. Sasa hapo ndio Waititu wake alichukua authority ya kumnyang'anya simu yake na kuanza kumtesa na kumwekelea kesi ya kwamba ameiba shilingi 3,000 za Saudi Riyal. Huyu msichana amepigwa, ameteswa, hata hajakula. Hata hii picha mimi ndio nilipiga juu tunafanya na yeye karibu, nilipiga nikatumana, nikasema wacha tu iende vile itaenda. Wakijaribu kupigia kampuni ya huku Saudi Arabia hawamjibu, hawafanyi chochote. Mambo ni mengi. Nimetumanisha kwa group ili aweze kupata usaidizi. Ni Mkenya mwenzetu Anateseka. We, mambo ni mengi. So jana wakati nimekuwa niko pita pita zangu kwenda kutafuta udaku. Si niliwaambia mimi natafutanga udaku home and away. Si ati natafuta tu udaku away na home, hapana, home and away. Nikaenda kwa Foreigners Affair. Foreigners Affair walikuwa wameposti huyu msichana. Chei, mambo ni mengi. Sasa ule mtu mwenye alikuwa amepost anasemaje? We wish to draw urgent attention to case of Frida Jalagat from Cheptia, Uasin Gishu County, who is reportedly facing several several hardship in Saudi Arabia. Mtanielewa kwa kizungu yangu, mimi sikusoma vizuri, but nitasema vile wamesema na mtaelewa. Haya. Frida traveled to Saudi Arabia in search of employment, but after working for only 1 month, she was allegedly denied her salary. This unfortunate situation has pushed her into depression and caused mentally distressed. Well, disturbing report and image circulating online show Frida being tied to a bed and clear instruction of the Okay, wadaku, mimi niliwaambia kitu moja. According venye mimi naweza kuambia, kama unaona umeshindwa, unaanza kuona dalili mbaya, run. What I can say, kwa nini run? Kimbia, kimbia, kimbia tu kabisa. So kumbe kumaanisha venye huyu msichana ameniambia ni true, ni true na venye story iko, unaona. Alafu huyo anasema we shall upon the Ministry of Foreigner and Diaspora Affairs under PS Dr. Korir Sing'oei and the Minister of Labor and Social Protection under Honorable Kate K. Kirui to intervene swiftly and facilitate the safe return on Frida Jalagat back home to Kenya. No Kenya should enter such suffering abroad, bring Frida Jalagat at home. So hii ripoti ikiwa imeendea foreigner affair, yani ikiwa imeenda kwa foreigners, inatakana huyu msichana arudi nyumbani. Lata kurudi nyumbani sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni yule agent ambaye alimleta huku Saudi Arabia, yeye alifikiria nini? Agent inatakana unakuwa hapo for better for worse, for pure. Let me tell you guys, one thing I love my agent ni yeye hata niko nje lakini anapigana na mimi, na niko nje, stories za contract nilimaliza huko nilitoka, but niko nje, anapigana na mimi according vile anaweza nipigania. Lakini maagent wengine wakiwaletwa na kuanga na nini. So huyu dem alianza kucomplainia agent wake mapema na agent hakushughulika. Umeona, agent hakushughulika. Wacha niwaambie dada yangu, mimi sina venye naweza kusema, but what I can tell you, ukiona kikikushinda run. Ukiona kikikushinda run away. Run, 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 run. Heri toka hapo kabisa, kwa sababu we, mambo gani haya? Mambo gani haya? Umekuja kufanya kazi na ukiitisha mshahara unapigwa. Hakuna chakula, ukisema uko na njaa unapigwa. Hakuna chochote, ukisema uko na shida unapigwa. Sisi watu wenye tulitorokea nje, msionanga tulitorokea kwa furaha. Kama mimi ningelikuwa bado niko kwa contract, ningekuwa nimekufa kitambo sana, mpaka ningesaulika. But mimi ndio huyu hapa. Mguu wangu uliniponya. Mguu wangu uliniponya. Sasa mimi niko nje, buheri wa afya. Nafanya kazi yangu nikijua niko nje.
But kikikushinda, mimi kitu naweza kusema kikikushinda, run. Thank you.